Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Yes, bana, nchini Nigeria sasa hivi kuna beef ambalo linaendelea kati ya Davido pamoja na Wizkid. Umeelewa? Walikuwa na vita kipindi fulani hivi, afu then wakaja wakapatana, kila kitu kikawa fresh, watu wengi sana wakafurahia, wakawa wanasema kwamba mnaona wasanii kutoka Nigeria wako vizuri, wanashirikiana, wamepatana. Sasa basi unaambiwa vita imeanza upya. Sasa unaambiwa ni kwamba kuna shabiki wa Wizkid alimuomba Wizkid atoe ngoma mpya, na kisha Wizkid akamjibu kwa kutumia video ya Davido akililia penzi la mrembo mmoja hivi kutoka nchini Marekani ambaye anakwenda kwa jina la Pink Native, ambapo kwenye hiyo video anaonekana Davido akiwa analilia penzi. Sasa Wizkid alimjibu yule shabiki kwa kuandika caption ya ambayo ilikuwa inasomeka hivi: niombe kama hivi, kwa Kiingereza beg me like this. Yani shabiki atume video akilia kama Davido na amuombe Wizkid atoe ngoma mpya. Sasa na nikukumbushe tu kwamba wiki iliyopita hapo niliwahi kukupa story kuhusu tetesi ambazo zinaendelea kuhusu Davido kuwa na mchepuko kutoka nchini Marekani. Sasa unaambiwa huyo dada ambaye anakwenda kwa jina la Pink Native ndio aliyeachia hiyo video ya Davido alikuwa analilia penzi, umeelewa, baada ya kumdanganya kuwa hajaoa. Yani Davido ndio alimdanganya kwamba huyo dada kwamba yeye hajaoa, umeelewa. Na hicho kitendo cha Wizkid kumtumia video hiyo kimeibua maneno mengi sana pamoja na vita kali sana, ambapo imefikia hatua wao wakiwa wanarushiana maneno Davido pamoja na Wizkid, ambapo Davido amemuita Wizkid teja, umeelewa. Davido alianza kumwambia hauna ngoma kubwa tena, umeelewa? Na Wizkid akajibu akaandika, wewe timu yako na wanaokufulia nguo zako za ndani mkilala huwa mnaniwaza mimi kimuziki. Wizkid akaendelea akamwambia, unajua nini, hamna cha kusema, mnawazimu nyinyi. Wizkid huyo. Then Davido akarudi akamjibu akamwambia, sisi hatuna wazimu ila wewe ni mgonjwa. Hicho ndo ninachokifikiria. Hakika sina cha kusema, na ndio maana niliacha kuwekeza mamilioni ya hela kwa mtu ambaye alilifufuka kimuziki miaka michache iliyopita ili kuja kufa tena. Huyo hapo ni Davido anamwambia Wizkid. Alright, lakini Wizkid hakunyamaza kimya, akamwambia kwamba sina cha kusema kwako kijana wangu, naweza kustaafu leo na uwezi kufikia level yangu. Wewe ni influencer tu mwenye mwandishi wa nyimbo na kutakia kila la heri. Lakini pia Wizkid hakuishia hapo, akaandika, nyie mnaomfulia nguo za ndani na kumwandikia nyimbo Davido, msaidieni bosi wenu kujibu. Then The Shade Room ya Marekani wakawa wameposti ugomvi ambao ulikuwa unaendelea, lakini kupitia page yao Davido akaenda akamjibu tena Wizkid akamwambia, wewe ni mpuuzi mvuta unga. Sasa mpaka sasa hivi Wizkid bado ameendelea kunyamaza kimya, Davido naye hajaongea chochote. Kwa hiyo ni kama bifu la Davido pamoja na Wizkid limeanza upya. Unahisi nani ambaye amewin kwenye hii situation? Na je, unahisi ni sahihi kwa Wizkid kutumia video ya Davido kumwambia shabiki kwamba muombe kama Davido alivyokuwa analilia penzi la huyo dada? Basi check na mimi kupitia Instagram natumia PMTVTZ, lakini pia natumia Suzy underscore. Nipe comment yako pale uniambie unaona hichi kitu kitaishia wapi. Mimi naitwa Suzy I sorry babe, na hii hapa ni E Updates kupitia PMTV.